Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shafiu Hassan.
Naona Shafiu umetoka uwanjani ukiwa una furaha sana.
Nimetoka uwanjani nikiwa na furaha kwa sababu natoka mbali. Mimi mwenyeji wa Bukoba mjini.
Umetoka Bukoba.
Kagera ilikotoka hii timu.
Sasa ilikotoka Kagera, ilipotoka Kagera Sugar ndio ulikotoka wewe.
Ilikotoka Kagera Sugar ndo nilikotoka mimi huko.
Hujaweka uzalendo leo.
Na sijaweka uzalendo mimi na Yanga unavyoniona hivi. Mimi uzalendo wa Kagera Sugar sina. Wenyewe unaona sasa ushangilie nini? Kuna msemo tunasema hivi, ukitaka kujisikia unatafuta pressure, hauna pressure moyoni mwako, ukataka pressure, ifagile Kagera Sugar utakuwa na pressure.
Yaani ukishabikia Kagera Sugar unakuwa na pressure.
Lakini ukitaka raha utakuwa ni mtu wa pressure yeye.
Kwa nini?
Sikia mimi mwili wangu sasa ni yapi? Wewe miaka yote tangu inakuwagepo. Ni ya mwisho amenusuka kufungwa, ni ya mwisho amenusuka kushuka. Wanabeba beba tu. Sasa ukitaka raha, furaha ujisikie furaha kama ni hivyo hivi mzee, nenda Yanga ndo habari ya mjini. Wewe una na umri wangu unavyotabasamu unavyomeremeta, habari ndo ilivyo hiyo.
Sawa, niambie umeshuhudia mbunge namna gani leo?
Mbungi tulivyo kwanza tulivyotarajia sivyo ilivyokuwa.
Ulitarajia vipi na imekuwaje?
Tukua kutoka kule kwa watu wetu weupe, tutaka ngoma iwe nzuri zaidi, lakini uwanja ndio umeturogea. Kwa sababu wanaocheza kimataifa huu uwanja ndio walikuwa kwenye tope. Hii ilikuwa ni size yao Kagera. Kwa mtu atashangaa kwamba bwana Kagera wamecheza, ilikuwa ni hivyo. Wamecheza walichoambulia ni kipi? Lakini natoka upande wetu wa watani wetu. Wale wengine watu wa msituni wale. Ndio wanasema bwana wamewacheza, wamecheza wameambulia nini? Hawajaambulia chochote. Wangekuwa wamecheza basi wao ndio wangeibuka walau na point hata moja. Sasa unacheza tu. Sisi tuliacha tu kimakusudi. Cheza cheza, lakini kichapo tulijua kwamba kiko pale pale. Ndio maana yake.
Mko kileleni sasa.
Yani tuko kile. Hiyo kawaida. Msimu ulioisha Yanga kamaliza bila kufungwa bila kupoteza. Na msimu tunahakikisha atakayeshuka ndio hivyo hivyo.
Yaani unaamini kwamba na msimu unamalizika mkiwa mabingwa na hamjafungwa?
Ndio tushaambiwa mbele nyuma mwiko. Yani habari ndio hivyo.
Nini kinakuaminisha hivyo?
Na kikosi chetu kipana.
Nini kinakuaminisha hivyo?
Kila mchezaji ni mfungaji, kila mchezaji ni mchezaji. Tumesajili kiuhakika. Ila sasa wenzetu ndio matokeo yatakuwa hivyo hivyo. Hawa ni wenye kudanga. Hawa wameenda kule wakadanga mpaka muda huu mechi tulizocheza mpaka muda hatujapoteza. Ndio mfano nao uona. Na nani atufungi? Anaanzia wapi?
Goli pekee la Clement limeamua mchezo wa leo.
Ndio ilivyokuwa. Ndio tushakwambia Yanga ndio habari ya mjini. Ukitaka umeremete unenepe, we zama Yanga tu. Alafu muda huu Yanga inaitwa toroka uje na wenzetu watakuja. Watakuja.
Yanga inaitwa toroka uje kivipi?
Yanga ni Yanga ndio zinawiri. Yaani leo tunatembea kifua mbele, lakini Simba mpaka hivi leo wao wachovu waoga. Sasa watazungumza nini?
Uchovu gani wakati makundi wameingia makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Ingia makundi wanatoa nini? Nikupe, walienda Afrika Kusini wakakipiga. Wakisema tumetoka, wakashangilia kwamba wamepata hela. Sasa tunajiuliza sisi, mimi ni Muislamu. Ukienda msikitini ukasema bwana mimi nimeharibikiwa, tunakuchangia unasafiri. Sasa kule waliko walipata nini? Mshindi wa kwanza hapana, mshindi wa pili hapana, mshindi wa tatu hapana. Sasa kukupa nauli tu uende kwako usifie polisi wakajivuna naye. Walikuwa wanawasaidia nauli wale kama tunavyotoaga misaada. Kwa hawana lolote wanaloweza kufanya.
Sogea njoo kwa hapa.
Habari yako dada?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Simon, mshabiki wa Yanga Africa. Sawa. Hebu ngoja nitoe helmet. Bwana
Unaweka helmet yako pembeni kwanza.
Kabisa.
Mshikie bwana.
Kamanda huko karibu. Ndio. Bana.
Mbona unalindwa kwanza?
Nalio kwa sababu mimi ni kamanda mkuu mkoa wa Mwanza hapa. Na waacha hao. Unaona? Mimi ni kamanda mkuu na linda kikosi cha Yanga.
Wewe huyo.
Juzi ndio nimesubia hapa airport hapo. Mpaka asubuhi ndio nimesubia pale ni wafike kwanza, hapo ndio niondoke. Walipofika tukapeleka makao makuu. Nendeni mkalale mpumzike. Kwa leo ndio wamekuja kufanya maajabu hapa.
Wamefanya maajabu leo.
Maajabu.
Maajabu gani ambayo umeyaona leo hapa?
Maajabu, tumefunga goli moja. Na hapo tumetoka huko tumechoka, lakini hapa tumekuja kufanya maajabu ili waone wana Simba je tukoje?
Kwa hiyo hii inatosha kwamba kusema kwamba Yanga mko vizuri kwa mchezo huu wa leo.
Sana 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 sana. Hata hiyo timu Kagera nani na Singida tunakuja kuipiga tena. Yaani Yanga tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Sio Simba.
Lakini mbona Kagera wameupiga mwingi sana leo?
Wamepiga mwingi kwa sababu wao wanaogelea kule kwenye maji kule.
Lakini tunakubaliana wameupiga mwingi.
Yanga nani Kagera wanaogelea kwenye maji. Hapo wale wanakulaga sana nani ndizi. Ndio wana maji kwa wanajua kuchezea kwenye maji. Lakini sasa Yanga Feisal anaenda kuogelea kule Pemba kule.
Kwa shughuli imesha. Sogea kwa huku sasa huko.
Inakuwaje mama?
Safi kabisa.
Aisee, Yanga limewajambia waya. Umeona? Baada ya kutoka kwa Waarabu limekuja kuwajambia waya. Sawa? Alafu nakwambia hivi, sawa? Yaani kushabikia Simba Ni sawa na kukopa milioni 500 afu ibiwe kwenye ice.
Ukiwa na maana gani?
Kufa na pressure. Bana Yanga la.
Yaani sasa una maana gani kumwambia mtani namna hiyo na yuko vizuri?
Yaani aacha kushabikia Simba aje Yanga. Ila kuhusu Yanga bana ni uhakika. Alafu kingine nakwambiaje? Yaani kushabikia Simba ni sawa na kumdhamini Masai, hana address. Utakufa na pressure. Bana Yanga la bana.
Wewe unaisha tu kusema kwamba Yanga raha na kumponda mtani. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kikubwa kinachokupa raha huku?
Yule ni mtani wangu, yeye ni mtani wangu, yeye kaingia kimakundi karibwabwaja mtaani. Mimi nimeingia kimakundi na bado naongoza ligi. Kwa hiyo niko fresh.
Sawa, niambie raha ambayo amekupa mwananchi siku hii ya leo.
Na anayemsema Azam namdai mechi mbili. Sawa, alafu tunalingana pointi. Alafu Simba namzidi na bado namdai game moja. Kwa hiyo niko vizuri mama.
Una wasiwasi?
Alafu na kikosi chenyewe cha leo, nimerelax. Yani nimecheza fresh. Yani kikosi fulani ambacho sijataka kuumiza sana wachezaji wangu. Nilikuwa napiga warm up.
Leo hii.
Uhakika kabisa ni.
Mechi wapi sasa? Kama na Kagera au Mapuna mechi wapi?
Kagera kwanza wamekuja Mwanza hapa tangu wamefika maji, yani mvua haikatiki. Bora waondoke.
Yaani wao ndio wameleta mvua?
Wao ndo yani tangu wameingia juzi sister, yani tangu wameingia juzi. Yani ni maji tupu. Yani Mtokengo umejaa maji. Hapa penyewe jana tumetoa mafuriko, yani ni noma.
Sababu ya Kagera.
Kagera noma, bora.
Wamewapigia mpira mkubwa sana.
Ule mpira waliopiga wa kawaida. Kawaida, si tunasemaga hata vema kuangalizia huwa ni vema. Wao wamepiga mpira lakini si ndo tumeondoka na pointi. Kwa hiyo shida nini? Kwa hiyo si uhakika kabisa.
Na huu ndio mwendelezo wenu wananchi.
Kwa jina naitwa Mtoto P, Mtoto Paulo. Yani Yanga kindakindaki yani.
Umemaliza kazi.
Yani mimi hapa uhakika mzee. Yani mimi nacheza cheza tu yani naongoza kaligi afu nini uhakika yani.
Sawa wananchi.
Hao bwana wana bana, kwa jina naitwa Edwin Andrea Olaola aka. Bwana, mimi mshabiki wa Simba damu. Kagera kweli wamecheza mpira, ila bahati ilikuwa sio yao. Tukubaliane tu na matokeo, matokeo yako matatu. Kuna kudraw, kushinda na kufungwa. Ila Kagera wamepiga mpira, bahati tu haikuwa yao. Ila mimi nasemaje, hao watani hawa sasa hivi Azam iko kileleni, wanaelewa.
Wao tena sasa hivi.
Sasa hivi Azam soko kileleni.
Wanapanda wao.
Sawa, pamoja na hayo sisi tunakubali.
Mtani atakuwa juu pa.
Sawa, sisi tunakubali ni soka, lakini tutakutana, hamna shida, tutakutana tu. Tutakutana tu siku hiyo hiyo.
Umeniambia Kagera ameupiga mwingi sana. Niambie kwa mchezaji gani wa Kagera ambao unaona yani kaupiga mwingi sana siku hii ya leo?
Anuari yule kapiga mwingi sana yule Anuari. Akajitahidi sana mpira. Kwanza wamenani, wamepiga mpira katikati, wamecheza mchezo mzuri. Tukubaliane, japo tu uwanja ulikuwa na maji, kweli ni mvua, tumeomba kwa Mwenyezi Mungu, mvua zimekuja. Unajua sasa hivi mvua kama kawaida hapa Mwanza tuliomba mvua, inajulikana hapa.
Yaani mliomba mvua eh?
Mama Samia kabisa, na tumepata mvua. Kwa hiyo tushukuru, tumeloa. Tushukuru tu, ndo michezo.
Sawa, kaka hebu njoo kwa hapa. Njoo swaibangu. Mimi nakutaka wewe.
Mimi sio mshabiki bwana.
Wewe ni nani?
Yes, uelezee.
Wewe ni nani? Yeah.
Nini? Anakuja kumaliza huyo.
Yeye kasema, huyu kasema ameroa. Unaogopa mic eh? Haya.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.